Watu wangu mko ajeni. So guys, mi nimekuja hapa tuongelelee hii story ya Liz Kamene. Okay, watu wengi wanasema Liz Kamene, yani according to the sources, according to the news, inasemekana Liz ni huyu mwenye mnaona hapa. Inasemekana Liz ati aliibiwa simu alafu akakimbiza au wakora wenye walikuwa wamemuibia simu. Kuwakimbiza ndio sasa akakanyagwa na gari akakufa on the spot. But swali langu ni, nimetuma hiyo picha pale kwa Telegram, you can go and view the picture before and after. Muniambie yes, hatukatai aligongwa na gari. Ilikuwa pale, was it? Ilikuwa Outer Ring ama ilikuwa wapi, if I'm not wrong. But swali langu ni, mbona hapo penye alikanyagiwa na hiyo gari hakuna hata damu? According to my own opinion, ni kama naona Liz ni kama aliuliwa halafu akarushanishwa hapo na wakora. And again guys, imagine hakuwa na nini, na nguo za ndani. Hakuwa na nguo za ndani. And again, nimeona polisi wana hii mnaweza jisomea hii according to the Kenya Police, unaweza jisomea hii ndo report yenye wametoa. But you guys, I'm totally disappointed about this incident. Yani gari imewekwa brake na imewekwa accelerator. Why is it that mtu anaona anaenda kugonga mtu na haezi kanyaga brake? Ndio maana kuna kuanga na emergency brake na hiyo brake ingine. Yani huwezi save life ya mtu. Eh? Yani that Kamba icon, that Liz Kamene, we shall never see her again. Na hii mwili yote na vile alikuwa msupu. Aki mimi hata sijui niseme nini. I'm totally disappointed, like hata usitamani kuona videos guys. Niliona video jana usiku, nimelala nikiota, sijalala, sijalala. Saa hii ndo nimeamka, saa 9 ndo nimeamka. Yaani hizo videos, hey, na hakuna damu. Mimi naona ni kama Liz aliuliwa alafu akakuja kurushanishwa hapo. Maoni yenu ni gani? Alafu Liz, she was a woman of many. Yani she was a lady of many people. She was loved. Eish, kai. We, but guys, mi sijaamini. Like sijaamini. Eish. Lakini nimejisomesha. If at all ilikuwa ajali, I think tomorrow is not promised. Like tomorrow is unpredictable. Na tusiringe na hii mili yetu. Tusiringe na hii mili yetu guys. Yaani hii nyashi yote imeenda. Yaani na vile alikuwa na mwili supu, vile alikuwa mzuri. Yaani the same phone yenye alitumia kurecord her last video is the same phone imemfanya akuwe mkufi. Saa hii mnamaanisha ako mochari. Yaani mnamaanisha saa hii Liz Kamene ako kwa fridge. Aish. Na kama ni ajali guys, aligongwa vibaya, like aligongwa vibaya. Eish. Imagine guys, mguu mumeona vile mguu imefanya guys, nisaidieni kusema mtu anasemanga aje. Yaani mguu yani na pia mkono imenini. Ai, inakaa si, hii mkono yake inakaa si. Nimesema nini, nimeweka nini zake Telegram. We, tusiringe sana. Na tukaange tu, ukitoka kwa nyumba ukiwa mzima, alafu urudi ukiwa mzima, shukuru Mungu. Kama Mungu, haki ya Mungu, kwa kweli nimejua kila mtu atakufa kivyake. Kuna mwenye atasumbuliwa na kansa at the end of the day akufe. Kuna mwingine ataenda kulala akufe. Kuna mwingine ataumwa na nyoka akufe. Kuna mwingine ataumwa na kichwa akufe. Kuna mwingine ataenda kuzaa akufe. Kuna mwingine atakuwa tu anavuka barabara akufe. Kuna mwingine tu ataanguka chini akufe. Like kila mtu amepangiwa kifo yake, kwa sababu kifo, kila mtu, kila mauti itaonja kifo. Yaani sisi wote ni wapita njia. Tukaange tukitubu. My point is, Tukaange tukitubu like each and every time. Alafu kitu ingine nawaambia, fanyia mwenzako ile kitu yenye wewe mwenyewe ungetaka ufanyiwe. Sijui kama mnanipata vizuri. Yaani ile kitu yenye wewe mwenyewe ungetaka ufanyiwe, fanyia hiyo kitu mwenzako. Lakini kama kuna kitu yenye uwezi taka kufanyia mwenzako, don't, like you guys, don't do it. Okay? Tomorrow is unpredictable. Tomorrow is not promised. My condolences to the family. My deep condolences to the family and friends. Lakini we, kama ni ukweli ni ajali, Liz alikufa kifo ya uchungu sana. Unaona, ushaota guys, sijui kama nyinyi mshaota, umeshakufa, umekufa. Yaani umekufa. Hey, yeah. We? Kaeni na watu vizuri. Ishi na watu vizuri. Kwa sababu watu like for now Liz after kukufa hakuwa anajua ni akina nani wataokota mwili wake, ajui ni akina nani wataenda kuosha mwili yake ndio iwekwe mochari, ajui dereva mwenye atambeba akipelekwa kwa mazishi hiyo siku, ajui ni akina nani watachimba kaburi yako. Kaeni na watu vizuri guys. In fact, unaona wale marafiki wenye walikuwa wanashinda na Liz watakuja tu washerekee hapo, wakule modhokoi, waseme vile kulikuwa kunakaa. Hey. Like in this world, kaa ishi tu na watu vizuri. Na mimi nasemanga hivi, everybody you meet in this land of living, there is a reason as to why you guys you had to meet. Mungu ndio aliwapatanisha na ako na sababu. Ako na sababu kwa nini aliwapatanisha. So, mimi sina mengi ya kusema. Nimeumia sana moyo wangu, na Mungu ailaze roho yake mahali pema penye alijitafutia wakati ambao alikuwa hai. My question is, do you know when is your journey? Ama unagoja tu tarumbeta itakapolia? Unaishi na watu aje? People around you, unaishi na wao aje? Marafiki zako unaishi na wao aje? What about the strangers? How are you guys coping with them? Do you regret having some friends? Do you regret losing some friends? Do you regret joining some people, some group of people? So guys, acheni tumalizie hapo. Na kama unajua story vizuri vile ilikuwa, unaweza tuelezea hapo chini kwa comments, because me I have the video but I don't trust kama hiyo ni ajali. Ni kama aliuliwa na akaenda kurushwa tu hapo. Nani alimuona akikimbiza huyo mwizi? Nani alimuona? Anyway, sina mengi ya kusema mimi. Bye bye.